Asante. Kwanza kipekee ni shukuru sana kinachoendelea kwenye taifa letu. Nianze kwa kumshukuru mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na kamati kuu ya Chadema, lakini pia na upande wa serikali kwa maana ya Mheshimiwa Rais na wale wote wanaohusika kwenye maridhiano. Mimi Ayubu Stagonamo kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutoka jimbo la Tunduma, niseme tu jambo hili sisi tumelipokea kwa uzuri sana kama taifa letu, kwa sababu tunahitaji taifa liwe pamoja. Lakini tumeona matokeo ya maridhiano. Watu wengi walikuwa magerezani kwa kesi za kubambikwa, zilitokea kesi za ajabu ajabu sana, lakini tunaona angalau at least sisi kwenye mkoa wetu wa Songwe sasa hivi hizo kesi zimepungua sana kwa kiwango kikubwa sana, na tunaamini pengine ni kwa Tanzania nzima zimepungua, japo tunaamini baadhi ya maeneo bado. Basi tunaomba pia katika haya yaliyopita kwa hao waliotolewa na wale pia watolewe ili wawe nje, lakini tunaombea haya maridhiano yaende vizuri. Kikubwa tunachokihitaji ni kupata katiba mpya na tume huru ili Watanzania wote wawe huru kwenye mambo yao wanapojiamulia. Kwa maridhiano sisi tumeyapokea na tunaendelea kusisitiza viongozi wetu waendelee nayo. Kama yataleta tofauti basi hiyo itakuwa ni jambo jingine ambalo hatuombei. Shauri wangu sasa kwa sisi viongozi wa vyama vya siasa maeneo mbalimbali, ngazi zote za chini mpaka juu, tuondokane na ile hali ya vitisho ama zile changamoto za kutoleana lugha ambazo ziko tofauti, lakini pia tuamini, tuitazame hoja kama hoja ilivyo, sio hoja inakuwa hoja alafu mtu mwingine anakuja kuigeuza kama matusi. Hapana, hoja inabaki kuwa hoja. Kwa tuwaombe tu viongozi wenzetu wa hasa wale vijana wenzetu wa UVCCM wale wabadilike sana, wabadilike sana, wasome alama za nyakati kwamba taifa sasa hivi liko kwenye uwazi zaidi. Kwa wafanye siasa zile ambazo zinaeleweka, waachane na ule uoga wa au kuleta vitisho kwa sababu wao wanasema wanamiliki dola, ile haiko sawa. Hawezi wakawa wanapanda juu hata ya kiongozi wao rais. Rais azungumze hiki, wao wazungumze hiki. Kwa hiyo tunawashauri sana wapunguze munkari, wakae kwenye njia sahihi, tukae kama viongozi ili wananchi watuelewe tunazungumza nini.